Okay, karibu sana GA Infotech TV. Siku ya leo tunaenda kujifunza Microsoft PowerPoint yako, namna gani ya kuweza kutumia Microsoft PowerPoint yako kuandaa slide ambazo zitaweza kusaidia labda kama unataka kupresent kitu sehemu fulani, au una notes zako, au una kitu mbalimbali ambacho unataka ukitumia chochote ukiweka kwenye presentation au slide ambayo itakuwa inaonekana kwa ajili ya kuwasaidia watu kuwa wana view kile kitu ambacho unakuwa unakisema. Sasa kumbuka kusubscribe channel yetu GA Infotech TV. Tunahusiana sana sisi na GA Services. Ni kampuni moja, ni TV yetu GA Services. Tunapatikana Iringa Makanyagio. Kama unahitaji huduma zetu, tunazo huduma mbalimbali ambazo tunatoa. Tunatoa huduma ya typing, tunatoa huduma ya scanning, lakini pia tunatoa huduma ya photo editing, graphics pamoja na design. Ni kazi mbalimbali ambazo tunakuwa tunazitoa, na hizi unaweza ukazitazama hapo, zinakuwa zinapita katika screen kama inavyokuwa inaonekana. Ni kazi mbalimbali ambazo tumeshakwisha kuwahi kuzifanya. Kwa hiyo pia huduma hizo zinapatikana. Karibu sana ofisini kwetu uweze kupata hizo. Tunapatikana Makanyagio, nyuma ya jengo la CCM. Siku ya leo twende moja kwa moja katika Microsoft PowerPoint, wala tusipoteze muda. Unapokuwa ukihitaji kuanza kitu kinachoitwa Microsoft PowerPoint, kama tulivyojifunza Microsoft Word, lakini pia tukajifunza kwenye Microsoft Excel yako. Utaangalia kama zile Microsoft Word zako pamoja na Excel kama hujaziseti hapa katika sehemu ya desktop, then utamove kuelekea kwenye sehemu ya typing. Utatype kwamba unatafuta nini, kwamba kama ni PowerPoint utaitype, unaisearch. Sasa leo ndo ambayo tunaitumia, kwa hiyo utaenda utype kwamba PowerPoint. Inaonekana kama hapo kwa uzuri PowerPoint. Ukishaandika utai double click, utaona inafunguka kwa namna hiyo. Sasa baada ya kuwa imefunguka utaselect blank yako. Sasa tunapozungumzia kutumia Microsoft PowerPoint yako, ndimo mahali kama hapo unataka utumie ili kuandaa slide za vitu vyako mbalimbali. Kama unavyoiona ina sehemu ya title na nini kuonyesha kwamba ndipo inakuwa inaanza. Sasa vipo vitu mbalimbali ambavyo unatakiwa uvijue kabla hujaanza kutype kazi yako kwa kutumia Microsoft PowerPoint. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ukijue kabla hujatype Microsoft PowerPoint yako na ambacho kitakusaidia, lazima tuweze kuangalia selection of design. Sasa tutaselect design yoyote ambayo tunatakiwa kutumia. Tunapozungumzia design ni kama blank ambayo inaonekana nyeupe. Sasa tutakuja kuona kwenye unapokuwa una select design unaweza ukaselect muonekano mbalimbali wa aina yoyote. Kitu cha pili lazima uangalie kwamba ipo kitu kinaitwa layout. Layout ni ule muonekano wa zile slide zako zitakavyokuwa zinaonekana. Mfano kama hapa hivi inaonekana head pamoja na subtitle. Sasa tutakuja kuangalia namna gani ya kuselect layout. Lakini kitu kingine pia tunaweza tukaanza sasa, baada ya kuwa tumeangalia hivyo vitu, ndipo tunaweza tukatype ile content yetu ambayo tunahitaji ya pia katika slide zetu. Ndizo sasa tunaweza tukaanza kutype sasa. Sasa baada ya kutype, lakini kitu kingine tutaweza kuangalia kitu kinachoitwa animation. Tunapozungumzia animation ni kwamba ni movement ya maneno yako yatakavyokuwa na move across your slide, kwamba utakavyokuwa una display yanaweza yakawa na move kwa namna yoyote ile. Tutakuja kuona ni namna gani ambavyo tunaweza tukaitumia hiyo animation. Lakini pia kitu kingine, kuna kitu kinaitwa transition. Tunapozungumzia transition ni ile slide yako itakavyokuwa inaonekana, movement ya slide yako unapokuwa unaamba kutoka katika slide moja kwenda slide nyingine itakavyokuwa inaonekana, sasa movement ya yale maneno yako. Hapo tutakuwa tumemaliza. Kinachokuwa kimebaki ni kusave ile kazi yetu, ni kusave kazi yetu kabisa ikawa inaonekana kwa namna fulani. Sasa bila kupoteza muda tuingie katika kuona kile kitu ambacho tulikuwa tunakizungumza kwa namna kama hiyo. Twende kuingia katika kuona sasa namna ya kuanza. Tunaanza sasa kutype labda, kwa sababu tunaanza tunacho kitu au mada yetu ambayo tunataka tuianze. Mfano mada niliyo nayo hapa, tutaenda kutype labda tuangalie kitu kinachoitwa organic chemistry. Ndicho kitu ambacho tutaenda kutype hapa. Sasa tunaweza kusema hiyo ndio main content, lakini kuna nini hapa sehemu inatuambia click ili kuweza kuweka nini sub content. Sasa tulikuwa tunazungumza kwamba kabla hujaanza lazima uanze kwanza, tunaanza na selection of design. Sasa hapo zungumzia design, ukija huku kwenye hizi toolbar hapa utaona kuna sehemu imeandikwa design. Sasa ukiclick utaona inaonyesha mbadiliko wa design mbalimbali ambao unaweza ukaitumia. Sasa hapa tunachagua kwamba ile slide yako itakuwa na muonekano gani, ndipo tunapozungumzia design. Mfano unaweza ukaamua kwamba ile nandi yako iwe na muonekano labda wa kama hii hapa. Utakapo single click select design, mfano naweza nika select design kama hiyo, utaona kwenye slide yako inakuwa imebadilika. Ina maana kwamba kila slide itakayotokea itakuwa na design ya namna hiyo. Lakini pia unaweza uka select design nyingine, unapo single click unakuwa unaona ile design yako inakuwa inafanyaje, inabadilika. Unapo single click design yako inakuwa inabadilika kwa namna hiyo. Kama utataka design ya namna hiyo inakuwa inatokea kwa namna mbalimbali, ni kulingana tu na wewe ambavyo utakuwa unahitaji kuselect ile design yako ambayo unakuwa unahitaji.
Kwa hiyo labda tutumie hiyo design ambayo tulikuwa nayo. Kwa cha kufanya unakuwa unapita kupitia kwenye ile design ambayo unakuwa unahitaji. Yaani utakapokuwa unapita tu ukigusisha inakuwa unaona inabadilika kwa namna hiyo. Kwa naona inabadilika design kwa namna ambavyo utakuwa unahitaji, ni kulingana tu na design ambayo unakuwa unahitaji. Kwa sasa labda design yetu ambayo tunakuwa tumeiselect ni namna hiyo. Sasa baada ya hapo tukasema kwamba utaangalia pia kipengele kingine kinaitwa layout. Layout ni muonekano wa hiki slide zitakuwa zinaonekanaje. Ukija hapa kwenye taskbar ya home ndipo tunaweza tukaipata ile layout. Unapokuja kwenye home taskbar kuna sehemu hii hapa inaitwa layout hapa kwenye slides hapa. Kuna sehemu ya layout. Unapo click kuna mshale ambao unaonekana kwamba unashuka ili ya kwamba kuziopen, ndipo utaona layout mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokea. Kuna layout ambayo slide yako inaweza ikatokea ikiwa na muonekano wa namna hiyo, kwamba inakuwa ina muonekano labda wa namna hiyo, slide yako ndivyo ambavyo itakuwa inaonekana. Lakini hizo ndo tunasema layout, au unaweza ukaselect layout ambayo muonekano wako itakuwa inaonekana hapa ni kuweka ni title na kitu kingine. Lakini hapo kwenye layout zipo layout nyingi ambazo unaweza ukachagua, ni kulingana tu na wewe ambavyo unakuwa unahitaji, unaona. Na pia hiyo ni design ya layout. Labda tuseme kwamba kwenye slide yetu ya kwanza layout yetu tutumie ile ni ile ya kawaida ambapo kwamba kutakuwa kuna title lakini na kuna sehemu ya kuweka subtitle kwa namna hiyo. Sasa tunakuja tuna type title yetu kama nilivyozungumza, tutaandika kwamba kuhusiana na organic chemistry. Organic chemistry. Kwa namna hiyo inakuwa imekaa subtitle yetu. Labda tunasema kwamba hapa mwanzoni ni introduction, nakuwa umetype kwa namna hiyo. Sasa tunasema kwamba baada ya kuwa nimetype kwa namna hiyo, labda ndo kitu ambacho nataka nionyeshe kwamba introduction unaweza ukatoa hizo outline kwamba nitaanza ni define what is organic chemistry, unaweza ukaviorodhesha kwa namna yoyote ile. Sasa hatutatumia hiyo ile kwa sababu ya muda tutaokoa. Sasa labda unataka uongeze slide nyingine iende kuongezeka kwa ajili ya kuweza kutype vitu vingine mbalimbali. Sasa baada ya kuwa umeselect namna hiyo, zipo njia mbalimbali ya kuongeza slide hizo. Unaweza ukaja hapa katika sehemu ya new slide, au moja kwa moja ukaja ukaklik kwenye ile slide ambayo inakuwa inaonekana hapa pembeni. Utakapo single click kwenye slide, ina maana umetoka kwenye sehemu ya maandishi. Baada ya single click una press enter, inatokea slide nyingine. Sasa na hii slide unaweza ukaselect layout yake kwamba iwe inaonekana na muonekano wa namna gani. Unaweza ukachagua layout yoyote ambayo labda nitumie hii layout ambayo unakuwa unaweka ile title, afu unaendelea kuandika kama kawaida. Uta click layout yako itatoka, alafu nitakuja niandike title yako kwamba ni introduction. Baada ya kuja afu huku ndo unaweza ukaweka title sehemu nyingine ukaendelea kama kawaida. Sasa ni kulingana na layout yako ambayo utakuwa unaitumia. Labda hapo nimesha type introduction. Naweza sasa nikatanua hii kulingana na uhitaji wangu, ambapo hiyo introduction yangu nataka niiweke labda ifiti katika sehemu hiyo. Alafu sasa nikaanza kuandika. Lakini pia ziko layout nyingine ambazo unaweza ukachagua, labda layout kama hii hapa ambayo itakuwa inakuonyesha kuna sehemu ya kuweka title labda ndo intro, lakini hapa ndo sehemu ambapo nitaweka subject nyingine au zile content, kwamba labda tunapoanza introduction ya organic chemistry, labda tunataka tujifunze kwamba hiyo organic chemistry tunaanza kuandika zile description zake, labda tunasema kwamba kuidefine kwamba organic chemistry. Baada ya kuwa umetype slide yako imejaa kwa namna hiyo, tutakuja una press enter, unatoka kwanza kwenye maneno kwa namna hiyo. Ukishatoka au unaenda katika sehemu ya new slide ili kuweza kuingiza sehemu nyingine, au uta press enter, inatokea slide nyingine. Nitaendelea kutype kwamba hapa ni nini, ni introduction kama ambavyo tulikuwa tunaendelea, kwa sababu labda bado na introduce. Alafu hapa nitaweka text yangu, au kama utataka kuselect layout nyingine utakuja uselect hapo layout, ni kulingana tu na wewe ambavyo utakuwa unahitaji kwa namna hiyo. Sasa tutaenda kutumia hizo slide zetu tatu ambazo tunakuwa tumeziandaa kwa namna hiyo. Kipengele kinachotufuata ndio tutaenda kuangalia namna gani ya kutumia transition mbalimbali sasa Kuzionyesha hizo, kuweka katika transition mbalimbali. Lakini pia maneno unaweza ukawa umetype kwa namna hii, umetype hii kazi yako ukahitaji ionekane kwa namna mbalimbali, labda kwamba kama ni title iwe hivi, lakini subtitle yako ukaibadilishia labda rangi, lakini pia ukaikuza muonekano. Unaweza ukaangalia kwenye application mbalimbali ambazo tumesha type kama za Microsoft Word, Microsoft Excel, ukaongeza ile font yako pamoja na size yako, labda maneno yako yakuwe yaonekane kwa namna hiyo. Hapa nimeongeza size yangu, lakini pia naweza nika change color text ya hayo maneno, ikawa ina muonekano wa namna hiyo. Sasa ndio inakuwa kwamba ni introduction, inakuwa imeonekana namna hiyo. Second slide yako ukaja ukaweka vitu mbalimbali ambavyo unakuwa unahitaji, labda mfano unapotaka kuandika kwamba labda unapotaka kuja kuangalia kwamba kuweka zile maneno kuziwekea mkazo, ndicho unaweza ukazionyesha labda kwa rangi mbalimbali kwa kutumia rangi mbalimbali. Sasa labda tunapokuwa tukizungumza kwamba most of common hydrogen carbon compound ya hydrogen, labda ukaja kuzungumza, utachagua sasa color mbalimbali ni kulingana tu na wewe ambavyo utahitaji muonekano wako uonekane kwa namna kama hii hapo. Labda hapa na penyewe ukaja ukachange color ya text yako ikawa ina muonekano wa namna hiyo. Ukaingia katika slide nyingine ukataka labda kuzionyesha hizi zikiwa na rangi yake, na penyewe utachagua rangi kulingana na uhitaji ambapo unakuwa unahitaji wewe, inakuwa inaonekana namna hiyo. Sasa kinachokuwa kinafuata, tuende kuangalia kitu kinachoitwa transition. Baada ya kuwa tumegundua kitu kinachoitwa design, lakini tumeangalia kwenye sehemu ya layout. Sasa tuende tuangalie katika sehemu ya kuweka transition mbalimbali. Transition ni muonekano wa hizi slide ambazo zitakuwa zinaonekana. Kuna sehemu ukija katika hii sehemu ya toolbar, kuna sehemu inaitwa transition. Utakapo double click utaziona hapa juu zinatokea transition mbalimbali. Lakini pia unaweza uka open katika mshale ambao unaonekana kwamba kuna vitu vinashuka, inaonekana kwamba zipo transition nyingi ambazo nikizifungua zinaonekana kwa namna hiyo. Labda sasa unaweza ukaamua katika page ya kwanza iwe na transition ya muonekano fulani. Labda tuseme type ya kwanza iwe na kitu kinachoitwa ferry over. Tuta click transition yetu inakuwa imetokea. Na maana utakapokuwa unaifungua page ya kwanza inakuwa na transition ambayo inaitwa ferry over. Kwa hiyo itakuwa ina follow kwa namna hiyo. Labda tunakuja katika page ya pili. Kumbuka kuja kwenye page ya pili unaweza ukatumia hapa pembeni, ukawa unakuja huku pembeni una click labda hii page namba 1, page namba 2, una click ina open. Ikisha open na penyewe unakuja unachagua transition mbalimbali. Labda na yenyewe utafungua kwa namna hiyo inakuwa inaonekana. Nitaweka labda transition ambayo unahitaji ya pili itakuwa ni hapo. Kwa transition yake itakuwa inaonekana kwa namna hiyo. Sasa baada ya kuwa umefanya hivyo, unaenda kwenye page ya tatu na yenyewe kama unataka uwekee transition mbalimbali, labda na yenyewe transition tuweke ile. Japokuwa zipo transition nyingi, unaweza ukachagua ni kulingana tu na wewe ambavyo utakuwa unahitaji. Labda naweza nikachagua hii transition ya ripple, naweza nikachagua transition mbalimbali, labda tuseme nichague hii. Utakuwa unaona ni transition inatokea kwa namna hiyo, kuonyeshana kwamba inakuwa inabadilika kwa namna hiyo. Kwa hiyo utakapokuwa unaangalia, utakapokuwa tunaonyesha slide show, mwishoni nitakuja nikuonyeshe slide show, utaona kwamba kila ambacho umekifanya kitakuwa kinatendeka kwa namna kama hiyo. Baada ya kumefanya hivyo, tuangalie kipengele kinachoitwa animation. Animation ni kwamba ni yale maneno yako, mfano kama haya maneno ambayo tunayatype yatakuwa yanakuwa ni movement. Ukija hapa kwenye sehemu ya toolbar tuna kipengele kinaitwa animation. Utakapo click, zipo animation nyingi, ukibonyeza mshale unaona zinafunguka. Zipo animation mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia. Sasa labda kwenye hili neno la organic chemistry kwamba animation yake litakuwa lina move kwa namna gani. Sasa unaweza ukalihighlight au ukaliacha hivyo hata bila kulihighlight, ndipo ukaja ukachagua animation mbalimbali. Labda niseme ya kwanza nitumie spin. Unaona itakuwa inazunguka kwa namna hiyo, kwamba utakapokuwa una click ile remote yako ya control animation itakuwa inaonekana kwa namna kama hiyo. Lakini utakuja sehemu tena, sehemu ya hapa utachagua labda na hilo neno la pili liwe na animation namna gani. Kumbuka animation unaweza ukaweka yote ikawa ni ya namna moja au ukabadilisha, ni kulingana tu na wewe ambapo utahitaji mtu ile muonekano iwe. Sasa nitakuja labda nichague na hii ya kwanza na hiyo ina muonekano wa namna hiyo, kwamba nitakapokuwa na click neno linakuja kwa namna kama hii hapo. Ndio tunasema kwamba hiyo ndio sehemu ya animation yako ambapo utakuwa unaifanyia. Sasa hata kwenye page ya pili hivyo hivyo unaweza ukaja ukachagua animation mbalimbali. Unaweza ukachagua hata ili box zima yale maneno yawe na animation mbalimbali.
Utakuja na penyewe chague kwamba labda animation nyingine ambayo nitaionyesha, labda nitatumia hii hapa. Sorry. Labda tubadilisha animation, labda atutumie ya feed, kwamba yale maneno yanakuwa yanaishiria hivyo, yanakuwa yanatokea kwa namna hiyo. Ndio animation ya page ya pili. Lakini animation pia ya page ya tatu, utakuja unakuwa una click katika maneno yako. Hata kama ni introduction, utachagua maneno yako kwamba labda animation yake tumetumia hii ya spin, itakuwa inaonekana namna hiyo, inazunguka inarudi. Lakini ukija pia katika page nyingine tutachagua labda animation ambayo tulikuwa tunaitumia, tutumie sasa hivi spirit, kwamba inakuwa kama vile inayaunganisha kwa namna kama hiyo. Sasa hapo unakuwa umemaliza kuweka animation zako kama hiyo. Sasa unaona hata huku inatokea na kuonyesha kwamba ni animation ambazo unakuwa umeziweka. Hizi zitatumika katika sehemu ya slide show, mwishoni nitaonyesha. Lakini kuna sehemu pia nyingine ya kuweka zile reading. Utakuja katika sehemu ya view, kuna sehemu ya, au unaweza ukachagua, kuna sehemu ya reading view. Kwa reading view inakuwa inaonekana kama hiyo inavyokuwa inaonekana, ndio sehemu sasa ambayo tunasema ni kama ya slide show, ambapo unaweza ukaitumia kwa namna kama hii hapo. Kwa hiyo kwenye sehemu ya reading show ndo kama vile ambavyo inaweza kuonyesha kwamba ni kama slide show kwa namna nyingine. Utakapoweka reading, ndipo sasa itakuwa inakuonyesha shade yako. Hiyo ndio transition ambayo tumeifanya kwamba yale maneno yatakuwa yana follow kwa namna hiyo. Sasa utakapokuwa hapo ndo tunaonyesha kama umedisplay ile PowerPoint yako inaonekana kwa mtu. Kwa namna hiyo utakapokuwa una click kwenye keyboard yako kuna zile button za kushusha, kupandisha na kumove pembeni, au kama utakuwa unatumia ile remote control ya overhead projector yako ndio unaweza ukaitumia kuonyesha kwa namna hiyo. Sasa utakapokuwa na click unaona maneno yanakuwa yanatokea kwamba ile la kwanza linakuwa linatokea, sasa inakuwa inaonekana kwenye slide show. Unaona hizo ni zote animation ambazo tumefanya. Utakapo click tena inatokea ile transition ambayo tumeifanya ile ya pili, inagawanya kuingiza kwenye peji ya pili. Unaona maneno mengine hayajatokea. Sasa ndio kama vile ambavyo unakuwa unaona labda katika sehemu ambapo unakuwa kwenye chuo unaangalia lecture inakuwa na display inatokea moja moja. Kwa hiyo kwa namna hiyo utakapo click kushusha ili kwamba uendelee, maneno yatakuwa yanatokea kulingana na ile animation yako ambayo umeifanya. Tumefanya animation ya feed hapo, unaona ndio inakuwa inatokea kwa namna hiyo. Kwa namna hiyo ukiwa unabonyeza tu kushusha inatokea. Baada ya hapo inatokea ile transition ambayo tunakuwa tumeifanya, inatokea na introduction yake. Utakapo click unaona inatokea animation kama ambavyo tumeweza kuitumia, na hapo pia inatokea kwa namna hiyo. Kwa hiyo unakuwa umemaliza slide yako, end of slide. Asante kwa kutufuatilia mpaka mwisho. Hicho ndicho namna ya kufanya ili kuweza kuandaa Microsoft PowerPoint yako. Baada ya hapo kinachofuata ni kusave. Kusave na press Control S, unakuwa umesave kazi yako. Utachagua sehemu ambako unaisave. Nitaisave labda organic chemistry slide, labda slide. Unakuwa umemaliza kusave, kazi yako inakuwa tayari. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, zidi kufuatilia vipindi vingine ambavyo tunakuwa tukivitoa. Subscribe channel yetu, tuzidi kwa pamoja. Bye.